Leo ni siku nzuri na mimi ninafurahi sana nikiona watu wa jamii yetu tumekuja katika hii headquarter ya Waluhya Kakamega ili kujadili masuala yetu ya jamii, na ningependa kuwashukuru sana sana kwa kuacha ile mambo yanu mengi ambayo mlikuwa mnafanya mkakuja hapa siku ya leo ili tukongamane na tuongee. Wakati ndugu wanakaa pamoja, mambo hayaharibiki, ama namna gani? Tunaona wazee wetu wako hapa, wamama wetu wako hapa, vijana wetu wa Gen Z wako hapa, baba zetu wazee pia wako hapa. Watu wetu, ningependa tutafakari kidogo kama jamii ya Waluhya, jamii ya Mlembe, jamii ambayo kwa idadi ya watu tuko namba 2 katika taifa la Kenya. Tujiulize, wakati masuala ya taifa la Kenya yanajadiliwa, sauti ya Mlembe iko wapi? Sauti ya Mlembe iko wapi? Wakati watu wanajipangia mambo, hatima ya jamii zao, sisi kama Mlembe tuko wapi? Mbona sisi jamii kubwa kama hii umaskini unaishi Western? Umutambo, ile mambo ambayo wanasema mambo ya umaskini, haijalishi kama wewe ni nani, but as long as ukikuwa kule nyumbani, mtoto akipita mtihani huwezi mpeleka shule. Ukikuwa mgonjwa, ukienda hospitali kama wanasema shilingi 100, unaenda nyumbani kwenda kukufa. Watoto wetu wamesoma, wazee wameuza mashamba, watu wako na madigirii wamerudi nyumbani, tunaangaliana namna hii, hakuna kazi. Nafasi yetu iko wapi? Leo hii ni mjadala, tujiulize watu wetu, tujiulize ndani ya roho yako, maana siasa ni kila kitu. Politics is everything. Ikikuja kwa masuala ya siasa, msemaji wa Waluhya ni nani? Nani ako kwa ile meza ambaye anaangalia masuala ya Mluhya? Haya ndio mambo ambayo nimekuja hapa tuulizane na tuseme kwamba hii status quo, vile hali ya mambo iko kwa sasa, inatufurahisha sisi ama haitufurahishi sisi? Lazima tujiulize maswali, na kama haitufurahishi, tuko na uwezo wa kubadilisha mambo ama hatuna uwezo? Kama jamii ambayo tuko namba 2 Kenya, namba 2, na hata wakihesabu vizuri sisi tuko namba 1. Mimi nimefanya kazi kule Central, mama wanazaanga watoto wawili tu, na huyu wa pili lazima mnapiga hesabu, mnanegotiate. Hapa kwetu mama wanazaa watoto ngapi? Niko na mheshimiwa hapa anaitwa Kutitila. Kutitila ni namba 18 kwake, mama mmoja baba mmoja. Mwenyezi Mungu ametubariki na watu wetu. Politics about numbers. Sisi kama jamii tumetumia namba zetu namna gani ili tuache kuomba vile tunaomba sema kwamba tumepewa nini, tumepewa nini. Kwa sasa inatakana kuwa nafasi ya Mluhya awe yako na kisu ya kugawa hii nyama tunapata namna gani. Kama tungekuwa tumejipanga vizuri with our numbers, watu wetu, imekuwaje jamii namba 2 hata urais peke yake hatuwezi kunusa? Jamii namba 5 imetupita. Jamii namba 2 tumekuwa watu wa kukula kwa macho. Haya maneno ambayo mimi nimesema, nasema saa hii kuna wale ambao wanasema natembea naongea ukabila. Mimi nimekuja waziwazi kuongea na watu wetu wa Luhya kwa sababu hatujapata ile umoja. Yale maneno ambayo tunasema saa hii kuna wale ambao wanakaa kwa nyumba na kukubaliana bila kupiga kelele. Wakati wetu pia utafika, wakaa pia kwa ndani ya nyumba, kwa sababu tutakuwa tumefanya nini? Tumejipanga. Lakini kabla tujipange, tunataka dunia yote ielewe kwamba kuna jamii Western ya watu wengi ambayo inaumia. Ama nyamumi, tumekuja kutangaza kwamba Waluhya wameumia, si ndio? Na Waluhya wamesema mambo ni tawe. Ama namna gani? Mahali tumefikia tunasema nini?
Kura, wanaenda kugawana vitu huko, wanatusahau wakati ya kukula nyama, wakati ya kuwinda tunawinda pamoja, wakati ya kukula wanakula peke yao. Tumesema nini? Tumekataa. Na sisi tumesema kwamba ile meza tutakaribishwa, tukitumia namba zetu kama jamii, tutaenda kwa ile meza bila kukaribishwa. Huyu jamaa anaitwa Ichung'wah, ile mheshimiwa amesema hapa, aliweka bilioni 1.5 kwa barabara zake kule Kikuyu. Sio makosa, wako na power ama namna gani? Sisi yetu tulipewa milioni 200 kaunti 5 kwa sababu hatuna nini? Power. Hata tukienda kupiga msasa tupige nini, tutabaki na milioni 200 peke yake. Tunataka equity in this republic. Jamii ya Waluhya mmekosea Wakenya kwa sababu nimefanya jamii mbili na kuwa na rais jamii mbili, huyu anatoka hii inaingia, hii kitoka hii inaingia. Watu wengine walalamiki, maana wanasema kama Waluhya ni wengi na walalamiki, sisi ni moto tuko 500, tutalalamika namna gani? Wakati wa Mluhya kusema enough is enough, umefanya nini? Na ndio huu ama namna gani? Wakati huo ndio huo umefika. Ndiposa mnaona wenzetu wale ambao tulikuwa nao kwa mkutano kule Nairobi, tukapanga kwamba tunakuja hapa, lakini wengine hawajakuja kwa sababu wanakaa kwa nyumba ya wenyewe. Ameambiwa ukienda pale hutaingia kwa hii nyumba tena, amepotea. Tunataka nyumba yetu, si ndio? Tunataka nyumba yetu, si ndio? Na hata hawa vijana wa Gen Z mkuwe mstari wa mbele. Hii taifa la Kenya, wale wazee ambao wamekuwa mbele wameshinda kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba maisha yenu ni mazuri. Ndiposa vijana wetu wameenda kwa barabara na kukufa. Mimi nimesema kubadilisha baraza ya mawaziri haimaanishi kwamba shida ya Gen Z imekwisha. Hapo sasa ndio mkoko umealika maua, si ndio? Ndio mkoko umefanya nini? Umealika maua. This country mahali imefikia, lazima tuangaliane ana kwa ana na tuambiane ukweli. Nyinyi mnafikiri, watu yangu, wacha niwaulize, kama watu wakae chini na kuongea, nyinyi mnafikiri wakati president alikuja baraza la mawaziri alibakisha Musalia Mudavadi, akabakisha deputy president, maana hawezi futwa tu namna hiyo, na akabaki wakaua watu watatu. Weta kule kwa assembly. Wakati waliunda baraza la mawaziri, deputy president akapata nafasi karibu saba. Mnataka kuniambia hiyo nafasi ilikuja tu? Watu wakaa mahali fulani wakakubaliana? So walikaa mahali wakakubaliana? Rais mwenyewe akapata yake sijui ngapi. Sasa kuonyesha nyinyi kwamba nyinyi Waluhya hamuna nguvu at all, na ile nafasi ambayo tunashikilia kule mbele ni tokenism. Mudavadi alipewa ngapi? Kwa hiyo meza ya watu watatu, Mudavadi alipewa ngapi? Mudavadi alipewa ngapi? Alipewa kitu inaitwa hakuna. Wetangula ule mnasema alikuwa kwa assembly, yule alipitisha finance bill ambayo ilileta matatizo. Yeye alipewa ngapi? Alipewa moja na akapatia shemeji yake. Hiyo ndio tabu ya Mluhya sasa. We don't have any say. Unaweza kaa kule mbele useme wewe namba 3. Raila hajawahi kusema yeye namba 3. Lakini kwa hii serikali juzi ya mabadiliko mpaka ndugu yetu akapata kitu, alipewa nafasi ngapi? Nafasi ngapi? Yeye namba ngapi kwa serikali? Raila anapewa nafasi 4, nafasi 5 kwa sababu ako na numbers, ako na watu. Jamii yake yote inamuunga mkono. Waluhya wanamuunga mkono, si ndio? Kwani nyinyi mnataka kusema kwamba tukikaa pamoja sisi kama jamii hatuwezi kupewa share yetu kubwa? Ile ya kuitia kitu kitoka kama kuluu. Najua kuluu. Mtakubali hiyo maneno ya kuluu? Mimi nataka kurejesha heshima kwa mtu anaitwa Mluhya. Tutembee na kifua mbele. Ama namna gani? Tukijua kwamba ile meza ambayo masuala ya taifa yanajadiliwa, sisi tuko pale. Na wakitukataza, tukiondoka, serikali inaanguka. Ama namna gani? Numbers tumefanya Raila amekuwa deputy president kwa hii miaka yote. Maana wakati Mheshimiwa Ruto na Uhuru walikuwa na matatizo, Mheshimiwa Raila aliingia pale. Ama namna gani? Alifunguliwa.
Za Waluhya zilikuwa ndani. Saa hizi kumekuwa na mzukozuko kidogo kati ya president na deputy. Raila ameingia pale ama namna gani? Kwa sababu ya nini? Ya numbers. Hata wakati wa Kibaki watu wakipigana 2007, Raila alifanya handshake akaingia kwa serikali. Kwa sababu gani?
Nikupee wide ya stage ama ni
Waluhya wangu, nini mmetushinda sisi? Weka kura zetu kwa kikapu kimoja. Nini mmetushinda watu yangu? Watu ambao tumesoma, we are educated, we are informed. Sisi Mwenyezi Mungu ametubariki dunia mzima, mvua inanyesha, wamama wanajifungua, kuweka tu kura yetu kwa kikapu kimoja. Nini imetushinda watu wetu? Nini imetushinda watu wetu? Mimi nimechoka. Nimechoka kuona watu wetu kule Nairobi wakiwa watchmen. Kazi yao ni kubeba rungu. Nimechoka kuona wasichana wetu wakilelea watoto kule Nairobi. Siku gani itafika pia sisi watu wengine watuchungie maboma zetu? Tukiendelea namna hii na hii siasa ya mchezo, watu wangu, tumekwisha. Na hatima ya Mluhya inaamuliwa 2027. If we don't get it right this time round, we are completely done. Tuko doomed. Ama mimi naongea vibaya? Sisi hatukatai. Sisi hatukatai Oparanya amepewa kiti ama namna gani? Ameingia kwa serikali, ile kidogo atapata wacha tuletee. Ama namna gani? Lakini sisi tunasema in future hakuna kukaribisha, ni sisi tutakuwa tunakaribisha watu kuja kwa hiyo serikali. Sasa sisi Waluhya, unajua wametoa Ababu Namwamba wakaweka nani? Sasa hata tukishangilia, kama una kura utapata utawala namna gani? Wacha tushike kura ama namna gani? Ili tuwache kuomba watu wetu, tuendelee kuomba tena. Mungu ametubariki, tuwache kuomba. Let us use the power of the vote to emancipate ourselves from poverty. Ama namna gani? Ili kuanzia Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma mpaka Trans Nzoia. If we speak with one voice, we are going to change the politics of this country forever. Na mimi najua si kama Waluhya tukipata haki yetu hatutaki kunyanyasa mtu. Mheshimiwa Rigathi alikuwa anapewa nafasi kwamba hii ni ya Kiambu, hii ni ya Nyeri, hii ni ya Murang'a, hii ni ya Nyandarua, hii ni ya Nakuru. If he was a statesman, angesema kwamba Mkikuyu ni Mkikuyu. Hii ya Kiambu, hii ya Nyeri, hii wacha. Kwa sababu mimi natoka Nyeri. Usiweke waziri Nyeri. Patie nafasi Masai. Ama patie nafasi Elimolo. Ili patia nafasi Mudigo. Ili ama Mturkana, ama Mpokot, ama Mteso, si ndio? Ili baraza la mawaziri liwe na sura ya Kenya. We want to save this country. Maana ambayo inafanyika hapa chini iko uchungu mwingi sana. Watu wasifikiri kwamba ati vijana wa Gen Z walienda wakakufa kule ili watu wengine waingie kwa ukuu wa mawaziri. That one is wrong interpretation. Sasa watu yangu, watu wetu, ile agenda ambayo imetuleta hapa over and above yale Mheshimiwa Cleophas amesema, ni sisi kama jamii tujue kwamba tuko kwa problem ama namna gani? Tuko kwa shida, si ndio? Na tuseme tawe kwa shida ama namna gani? Tuseme namna gani? Umutambo, umutambo, poor leadership weka, si ndio? Tunaanza mwanzo nini mpya, na mambo mapya yanaanzia hapa Kakamega. Nyinyi Kakamega na hii population yetu watu wengi wa mstari wa mbele. Sasa wamedeclare city, Eldoret itakuwa city, Nakuru itakuwa city, Kisumu imekuwa city. Hii Kakamega itakuwa city siku gani? Hatuna pesa ya kuwekeza hapa ili town yetu ikue kubwa ama namna gani? Nataka mali kuja mashinani hapa. Mimi nataka tuseme hivyo ili tuelewe kwamba ajenda ambayo imetuleta hapa ni hiyo. Sisi hatupingi serikali. Mimi kama mimi kielewa kwa UDA, mimi niko kwa Azimio. Democracy, Kenya is a democratic country. Ukiwa kwa upinzani Don't live on your knees. You don't apologize because you are in the opposition. That's the nature of our democracy. Na unaongea kwa sababu kuna uhuru ndani ya katiba, freedom of expression. Inatupatia nafasi ya kuongea. Na kama tumefinywa, lazima tuseme nini? Tumefinywa. Na sisi tumefanya nini? Tumefinywa ama namna gani? Sasa sisi tunataka tuwapatie nafasi Gen Z muongee, tupate mzee mmoja mmoja na mama kutoka hii kaunti tano zetu mmoja mmoja, hii chapter tufunge, watu waende nyumbani mapema. Ama namna gani? Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wapi makofi ya Natembeya?